Kutoka kaskazini mwa Tanzania Manyara, tuelekee huko kanda ya Ziwa mkoani Mwanza ambapo kufuatia kushamiri kwa uvuvi haramu kwenye ziwa Victoria, baadhi ya wavuvi wameonya kwamba juhudi za kutokomeza uvuvi haramu kwenye ziwa hilo hazitafanikiwa kutokana na juhudi za sasa kulenga zaidi wavuvi wadogo, huku wavuvi wakubwa ambao wanatumia zana haramu ikiwemo majoro wakiachwa. Hayo yamebainishwa na wavuvi wa mwalo wa Ntama, halmashauri ya wilaya Buchosa huko mkoani Mwanza, wakati wa uteketezaji wa zana haramu za uvuvi zikiwemo makokoro 15 na timba 3,000 zenye thamani ya shilingi milioni 37. Mwandishi wetu Amecus Butunga na taarifa yenye maelezo kwa undani zaidi.
Mtumbwi uliokamatwa ukiwa na zana haramu ukiharibiwa na wavuvi wa mwaro wa Ntama ulioko kijiji cha Nyonga, kata ya Rugata, halmashauri ya wilaya ya Buchosa mkoani Mwanza, ambako ni nyumbani kwa waziri wa kilimo, maendeleo ya mifugo na uvuvi Dr. Charles Tizeba. Mtumbwi huo pamoja na zana haramu zikiwemo timba 3,000 na makokoro 15 yenye thamani ya shilingi milioni 37 zimekamatwa kwenye msako wa kupambana na uvuvi haramu kwenye ziwa Victoria.
Zana hizi watu hawajasalimisha, tumezikamata kwa kutumia nguvu, kwa kubomoa nyumba za watu, milango na tukazichukua. Hapo ng'ambo Ifungiro hakuna aliyesalimisha, na tuletea gonjera tu. Zoezi letu ni endelevu, na kabla mwezi kuisha hakuna mtu atakayekuwa anapanda na timba hapa.
Muda wa kuvua haramu, uvuvi haramu umeisha. Tujipange kwa kuvua zana zinazostahili: mitego ya sangara inchi 5 ya inchi 6, mitego ya sato inchi 5, ndoano zinazostahili namba 10.
Akizungumza wakati wa uteketezaji wa zana hizo, mwenyekiti wa kijiji cha Nyonga Timothy Matage ametaka operesheni hiyo isikomee kwenye kata ya Rugata.
Tunakuomba mkuu wa operation kwamba jirani zetu hasa kata ya Kazunzu, visiwa vya Yozu na Ziragula huko Kasarazi, usiku wanakuja wanakwenda, kuna visiwa vidogo vidogo kule vinaitwa Ncherere, wanakwenda kujificha kule, wanavuka kule. Kwa hiyo kwa njia hii uvuvi hautakoma, uvuvi haramu.
Juma Makongoro ni mkuu wa kikosi cha doria ya uvuvi kanda ya Mwanza. Yeye ameuondoa hofu uongozi wa kijiji cha Nyonga.
Sisi sio wageni, Ziragula tunapajua, visiwa hivyo vinaitwaje, Chererenche sijui nini, Cherenche sijui wapi, Yozu hapo ndio napajua sana, na taarifa tayari tumeshazikusanya, mtazisikia. Kanda ya Mwanza yote hatutaki kuona mambo ya timba, hatuwezi kuona kokoro, nyavu zote haramu. Si mnanielewa?
Mkuu, na kuahidi hizo wiki mbili ulizotoa nitakwambia mzee, hebu njoo sasa ulale kwa amani.
Haina shida.
Kuteketezwa kwa zana hizo haramu kumeshuhudiwa na mamia ya wavuvi wa mwaro wa Ntama, ambako baadhi yao wanatoa angalizo kwa serikali.
Bado watu wanyonge watasikitika kwamba tunatendewa kulingana na unyonge huu, kwa maana kuna uvuvi wa majoro wanaovua sangara, bado wanategea nyavu ambazo ni ukuta, wanatengeneza dabo 4 dabo 5, kiasi kwamba serikali imesema tutege singo, wao bado wanatengeneza nyavu hizo. Kwa nini serikali haiwamuliki hawa?
Majoro huwa yanatoka kwa dukani, lakini yanapofika kwenye makambi yanaungwa, zinakuwa ni ukuta, yani nakula samaki ya chini, nakula samaki ya juu. Sasa yale makambi huwa ni makambi ya watu wakubwa. Kwa nini hao hawafuatiliwi, lakini wenye timba wanafuatiliwa? Na wenyewe ni uvuvi haramu.
Amecus Butunga, TBC, Sengerema, Mwanza.
Kutoka